Muundo wa matumizi ya fedha za serikali unavyoanza. Kwanza bunge linapitisha bajeti. Bunge likishapitisha bajeti, kuna fedha zipo kwenye mfuko mkuu wa hazina wa serikali, na kuna mdhibiti, kuna mkaguzi na mdhibiti wa fedha za serikali. Sasa serikali haipaswi kutumia fedha nje ya zile fedha ambazo bunge liliidhinisha. Sasa ukisoma ukurasa wa 41 na 42 wa ripoti ya CAG ya mwaka 2021, hizi fedha zimetoka nje ya utaratibu. Mnafahamu kuna PCCB, mnafahamu kuna jeshi la polisi, mnafahamu kuna ofisi ya DPP. Sasa vyombo hivi vyote havijatekeleza mpaka sasa huo wizi wa transfer ya fedha ambazo zilichukuliwa kinyume na sheria na matakwa ya katiba na sheria za nchi. Sasa wakili wangu amezungumza hapa, katiba imeweka msingi wa fedha zote za umma. Ukisoma ibara ya 136, ibara ya 137 pamoja na ibara ya 143, kuna maeneo inazungumza kwamba masharti ya fedha za umma zinapaswa kutolewa kwa mujibu wa sheria. Sasa tumeona, niliona kwamba CAG amepewa mamlaka ya kutoruhusu fedha kutumika na serikali kama hazijapitishwa na bunge. Sasa tukajiuliza kivipi serikali imetumia kutoka mfuko wa hazina ambazo hazijapitishwa na bunge, na yeye amepewa mamlaka chini ya ibara ya 143 kwamba yeye ndio muidhinishaji wa hizo fedha. Kwa hiyo tumemshtaki CAG aje mahakamani atuambie kwa nini amevunja katiba ya kuidhinisha fedha ambazo hazikuruhusiwa na bunge.
Mwanasheria mkuu wa serikali anashtakiwa kwa kutoishauri serikali vizuri, lakini kutokana na maoni ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ambaye katika ripoti yake ya ukaguzi ya mwaka 2021-22 alitambua kwamba fedha za ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza hazikufuata sheria na taratibu katika kutolewa. Zilitolewa katika mfuko mkuu wa hazina bila kufuata sheria na taratibu, na hivyo mdai ambaye ni Alphonce Lusakwa, baada ya kuisoma ile ripoti aliona hii siyo sahihi na akatoa maelekezo kwamba tufungue kesi kudai kumlalamikia serikali kwa namna ambavyo haifuati katiba na sheria za nchi katika kutoa fedha ambazo zinakuwa zinatumika kwenye miradi ya maendeleo. Tunataka mahakama itamke kwamba matumizi ya fedha zile kwenye kujenga ule uwanja wa ndege wa Mwanza, hata kama nia ni nzuri, lakini haikufuata taratibu, haikufuata masharti na matakwa ya katiba, na hivyo fedha zile zilitolewa kwa ubatili. Na kwa namna hiyo tunataka mahakama imlazimishe mwanasheria mkuu wa serikali kuwachukulia hatua kwa kufuata taratibu zilizoko ndani ya serikali wale wote walioidhinisha fedha hizi zitumike bila ya kufuata utaratibu.